Leseni ana wajibu wa kulinda leseni yake, na sisi tuna wajibu wa kutokuvamia leseni ya mtu mwingine. Sasa kwa sababu ilishatokea, ninyi mkawepo hapa, eneo hili lote la leseni aliyopewa Henan lina square kilomita 8, ni kubwa sana. Eneo mlilopo halizidi hekta 20, ni eneo dogo. Wito wangu, nimewasikia hapa mnajaribu kutumia hisia na kumfanya waziri atamke vinginevyo. Sasa mimi huwa sio mtu wa kutafuta makofi, mimi ni mtu wa kuambia ukweli. La kwanza, kwa hatua tulionayo kwa sasa, huyu mnayemwita mwekezaji abaki kwenye eneo lake, kwa sababu hapa kuna wachimbaji wadogo wote hawa. Hawa nao waendelee na maisha kwanza, wachimbe nao wajitibu na shida zao na njaa walizonazo. Pili, ninyi msimgeuze huyo mnayemwita Mchina kuwa adui. Mkimgeuza kuwa adui, sheria zipo zitakuja hapa, zitaelekeza utaratibu. Na nyie hapa sio kwamba mko hapa mna haki, hapana, lazima tuambiane ukweli. Ninyi mmekuja kwenye leseni ya mtu, na kwa kuwa kuna leseni ya mtu ni lazima tusimamie sheria hizo, leseni hiyo iheshimiwe. Lakini kwa sababu na nyie hapa ni kwenu, amezungumza vizuri sana huyu bwana, hapa ni nyumbani kwenu, hamna pa kwenda. Tuangalie utaratibu ulio bora zaidi wa kuwafanya nyie mpate maeneo ya kufanyia kazi, lakini na mwekezaji asiwasumbue na ninyi msisumbuane. Sasa nilipewa taarifa kuna kipindi walikuja hapa mkawarushia mawe. Kurusha mawe ni ushamba. Ukiona unarusha jiwe kwa mwekezaji, ujue unachokitafuta ni kufukuzwa. Wasiwasi ni mashaka. Ukiwa na wasiwasi, mtakaa kwa nidhamu. Mwe mnajua mko kwenye gari, mmepewa lifti. Ukiingia kwenye lifti unabadilisha mziki, lakini hakuna mtu wa kuja kufanya utaratibu wa kuwaondoa bila kufuata utaratibu. Mimi nawajua wachimbaji, ukiwaambia kuanzia leo tunawapa leseni, itaanza migogoro mingine hapa mara moja, kwa sababu wamo humo. Ni kweli wamekuja kuchimba, lakini wamo humo wamekuja kuchimba kwa mdomo. Basi mpira nomo nao wamo humo. Wao ni kutengeneza habari, wao ni kutengeneza matukio ya mdomo. Hao tushughulike nao kwa namna tunavyojua, lakini kwa sasa mkuu wa wilaya, afisa madini, hawa watu hawatoki kwa sasa. Acheni wafanye kazi, wajipatie kipato, wabadilishe maisha yao kwa muda mfupi.
Kidogo wamechukua sehemu kidogo tu. Tunaona ikitumika modo kama ya tuliyoitumia Bululu, pengine inaweza ikaondoa hizi vurugu za mwingiliano ambazo kipindi cha nyuma hapo mwaka jana tuliona wachimbaji wadogo wanavutana na mwekezaji aliyekuwepo eneo hili ambaye kimsingi ni mwekezaji wa Kichina, ambapo tulibahatika kutatua huu mgogoro na sasa mambo yanakwenda vizuri. Lakini tunaona tukitumia modo tuliyoitumia Bululu ya kuchukua sehemu kidogo na kuwapatia wachimbaji wadogo, inaweza ikasaidia pia kuondoa huu mlolongo wa mvutano wa mara kwa mara. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyokwisha kusomewa taarifa yako, najua kuna changamoto ambazo wachimbaji wadogo wanazifesi katika haya maeneo katika shughuli zao hizi za kila siku. Nadhani umezisikia, na sasa kwa sababu kuna wengine huku bado pengine wanaweza kuwa na maoni, naomba sasa nitumie nafasi hii nikuombe tukaribishe watu kama watano watokeze hapa mbele waweze kuzungumza.
Sasa hofu yetu kubwa ni hiyo. Kwa kuwa umekuja leo, tunakuomba kabisa uangalie sisi uwepo wetu na uwepo wa Mchina, lakini pia uangalie wingi wetu. Tupo zaidi ya 5,000, tunategemea mlima wa Isonda, na vijana tulio wengi hapa tunafanya kazi hapa. Ndio maana hata kwenye matukio ya mwaka mpya hujasikia ujambazi, wizi. Tumeridhika na kazi zilizoko hapa. Sasa kama tukiondolewa hapa na thamani kubwa ikawa kwa Mchina, sidhani kama tutabaki tuko na furaha ama tutafurahia. Kwa ujio wako sisi leo tunategemea tupate mengi.